Nyumbani, ibada inafanyika pale nyumbani kwa wale ambao kwamba wataweza kufika. Tunaenda kufanya khutba kwa ufupi sana na tusalie maiti, alafu twende tukamzike moja kwa moja, na baada ya hapo kila mmoja atakuwa anatawanyika. Hakuna matanga juu ya maiti wa Kiislamu. Baada ya hapo sijui ng'ombe gani ya blue iletwe ya ye, hakuna matanga kwa maiti ya Kiislamu. Akishazikwa kinachobaki ni kumwombea Mwenyezi Mungu. Na la kuongeza Sheikh, na nadhani kuna alikuwa tushatoa muda wa yule ambaye kwamba anataka kuona, tumetoa muda mrefu sana tangu jana watu wameview body, na mpaka leo pia tukatoa tena nafasi nyingine ya kuview body. Na kama kuna mtu kama Sheikh alivyosema, kama kuna mtu anatamani kuona Waislamu wanazikanaga aje, ati hawazikani na sanduku ni vipi? Basi naruhusiwa, japo muda wetu unaona sasa mmetukost kidogo. Mmetukost kwa sababu itabidi sasa kule tunaenda kuzika na huku tunaoga, si ndio? Lakini kwa hiyo kwa hayo machache tunaombea Mwenyezi Mungu awalinde wakati mnaporudi nyumbani. Kwa waheshimiwa wote waliofika, Mwenyezi Mungu awatangulie wafike nyumbani salama salimini, warudi wafanye majukumu, wawafanyie Wakenya kazi, na Mwenyezi Mungu awalinde watimize manifesto zao. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Asante sana, asante sana Sheikh.